Wiki 2 wakanisaini kwenye Gapa, kipindi naingiza ngoma yangu, kwa sababu ile ngoma nimetoa tu video ya hivyo hivyo, kwa sababu nilikuwa bado walikuwa bado hawajamix hata kumix
Mm. Mm.
ngoma ambayo inaitwa Doro, iko kwenye YouTube.
Doro.
Eh.
Yeah. Ilikuwa ngoma yangu ya kwanza, nilikuwa bado niko na siku yake ya tatu tena tukakuwa studio na ndo niliingiza ile ngoma ya Doro.
Mhm.
Aha.
Na pia ambavyo ulikutana na Bin Justin ku nani tujenge. Bin Justin ni mtu ambaye anafanyaje kabisa akikuwa na watu ambao wenyewe anafanya nao kazi. Anafanyaje zaidi sana?
Bro, B Justin ni mcheshi sana,
Mhm.
Mm.
ya zile za kupenda kulalama sana eti hivi no, anaga ila kubweka bweka tuseme.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Lakini kukiwa kosa lazima atakwambia hapana, hapa kosa hivi, hapa nenda hivi, hapana, hapa nenda hivi.
Mhm. Ndio.
Unaona?
Mm.
Ndio.
Yeah, B Justin hana tatizo yoyote eti ya no, ipo vizuri kabisa ukikuwa naye. Hata nakumbuka kipindi nimeandaa ngoma naye ya Zungusha.
Mhm. Ndio.
Ya, ni jamaa ambaye yuko muelewa na ni mkarimu. Ya, yuko vizuri.
Mhm. Na pia Bin Justin kama Bin Justin ametuambia wewe ni mkubwa kwake kiumri, lakini ye ndo anakusimamia. Yaani kuna kupa ugumu gani zaidi sana hapo?
Hicho tukiangalia hicho bro, unaweza kuanguka siku zote uangalia kwa sababu wewe ni mkubwa ndio ushikilie mdogo.
Mhm.
Hapana. Cha kwanza mwanzilishi wa Gapawa Production nimemkuta ni yeye B Justin.
Mhm.
Yeah. Mwanzilishi wa Gapawa Production ni B Justin.
Mm.
Sasa kwa sababu mimi nikingaliki nafika na nije moja kwa moja chukue ukubwa kwa sababu mimi ndo mkubwa, ndivyo nasema hapana.
Hapana.
Dogo sawa, akiwa kwenye cheo ni mkubwa kwako, ni lazima umpe heshima yake.
Mm. Mm.
Yeah.
Mhm.
Mm.
Amani Maswaga.
Ya, na jinsi tunavyofahamu hicho kipindi cha nyuma kuna wasanii kadhaa wa Gapawa Production waliweza kujiondoa. Sasa unaweza ukatuambia kitu gani ambacho kilikuweka mpaka ukabaki au kuondoka nao kipindi walijiondoa kwenye Gapawa Production? Yaani kitu gani ambacho kilikusukuma zaidi sana mpaka kwa sasa hivi uko ndani ya kundi la Gapawa Production? Yaani kitu gani ambacho kilikuweka hapo zaidi sana?
Ya kujiondoa kwenye Gapawa Production, cha kwanza naweza nikasema sijazani wala sijafikiria kwa sasa hivi,
Mm. Mm-hmm.
sababu ya ni watu ambao wamenilea, wamenipush mimi kama mimi, unaona, na bado wanaendelea kunipush na wanaendelea kunisupport, unaona, hawajawahi kunivunjia heshima yangu, hata kweli niko mkubwa kwao na heshima nawapa ni wadogo zangu,
Mm. Mm.
Mhm.
unaona.
Mm.
Mimi sijaona kasoro yoyote kwenye Gapawa Production.
Mhm.
Yeah.
Na wale wa jamaa ambao wenyewe waliondoka kwa sababu ipi zaidi sana, Wasijo?
Ya, unajua kila mtu ana sheria zake na ana yake. Wale majamaa walianza kuondoka kufuatana na audio, ndo wamoja walianza kuondoka.
Mhm.
Baada tena ya video wengine wakaondoka, kwa sababu tukiangalia kwenye audio kuna mmoja aliimba lakini kwenye video hakuonekana.
Mhm.
Yeah.
Na kwa nini ikuwe hivyo zaidi?
Sababu ilikuwa, unajua tunaweza tukasema sometimes ni utoto.
Mhm.
Sawa? Yeah. Mimi nasema wazi, tunasema ni utoto kwa sababu hauwezi ukajiondoa kwenye kundi au kitu kisa tu kuposti.
Mhm.
Unaona? Kisha kuposti tu uende muanze kubebana, no. No.
Mm.
Kwenye kundi walikuwa wanaangalia nani ndio yako na views nyingi.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Ili ngoma iende.
Mhm.
Isonge mbele.
Mm.
Sasa we utakuta uko na 1K, 2K au bado kingaliki na subscribers ma 100. Sasa utakuta mwenzako ako na 3K. Ile kipindi B Justin alikuwa na ma 3K ya 4K.
Mhm.
Kabainika B Justin anaposti nyimbo. Sasa kila mtu ana la kwake.
Mm.
Unaona? Yeah, sasa sijui wenzangu kama alijisikiaje, kama yule wa kwanza, kama alikuwa anapenda yeye aposti, hatujui.
Mm.
Kama alikuwa anapendaje, hatujui.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Hiyo ndio ilikuwa sababu, yani sababu kuu ya watu kujiondoa kwenye Gapower Production wale wa zamani, ilikuwa tatizo ni kuposti
Mhm. Mhm.
tu.
Mm.
Na sasa hivi kabisa, na sasa hivi wanakuita Pro Max wa Bin Justin kwa sababu wao kujiondoaga.
Na,
Wewe kuna ukweli wowote ule? Yaani wewe ni Pro Max kama vile chawa wa Bin Justin.
So, mimi sipo chawa B Justin.
Mhm.
Mimi sipo chawa. Hiyo ya kuwasema eti mimi chawa bro, hiyo wafute, yani hiyo haifute katika akili zao.
Mhm.
Mimi sipo chawa B Justin. Kwanza waangalie kwanza, wanaangalia umri. Sawa.
Mhm.
Kuanzia wote wale sawa, wenyewe walikuwa mbele, yaani wale wenyewe walikuwa zamani.
Mhm.
Unaona, wote nilikuwa mkubwa kwa wote.
Mhm.
mm.
Heshima cha kwanza inapaswa iwepo.
Mhm.
Sawa.
Mm.
Utaenda kuniita mimi chawa wa B Justin kwa lipi haswa? Au namsemea B Justin kitu gani?
Mhm.
Nampromote kwa lipi?
Mm.
Mimi nampromote kwa sababu ni mtu ambaye niko naye kwenye kundi moja na kwenye kazi zangu, na yeye pia anapromote.
Mhm.
Sasa tuseme B Justin ni chawa wangu?
Mhm.
Mm.
Na.
Na pia kuna tetesi za mashabiki wanaongea kuwa Bin Justin anapushi mziki wake, apushi mziki wa wasanii ambao yuko nao kwenye kundi ya Power Production. Kwa hiyo una ukweli gani kuhusiana na hilo? Yaani unaweza ukazungumziaje kuhusiana na watu ambao wanazungumza masuala kama hayo?
Ni uongo. Mimi nakwambia hivi ni uongo.
Mm.
Kundi kama kundi, sawa?
Mhm.
Ndio.
Lebo. Kitu cha lebo kikitoka, sawa?
Ndio.
Ni kawaida kila mwanakundi ni lazima apromote, sawa, aposti
Mm.
Mhm.
Mm.
kazi ya mwenzie. Unaona? Hiyo ni kawaida na ni sharti, yani ni shoti ya kundi.
Mhm.
Mm.
Unaona? Yeah. Sasa mimi naweza nikashangaa mtu aje kusema eti kama King Apex kipindi bado ako Power ametoa ngoma, B Justin akashindwa kumpush.
Mhm.
Au mimi nimetoa ngoma wote wakashindwa kunipush. Tena wote walinipush. Walionitafutia video vixens alikuwa King Apex, alikuwa B Justin.
Mhm.
Mm.
Unaona? Ndo aliyenitafutia mimi video vixen. King Apex ndo alitafuta. Tukaenda na yeye King Apex na Peter Jove kwenda kununua mavazi ya video vixen. Tuko naye hivi.
Mhm.
Unaona ile ngoma ya Dola.
Ndio.
Sasa ngoma ilitoka, wote tulishikamana kwa kuposti.
Mm.
Ndio.
Lakini tutasema inakuwa ni tatizo, ugumu bado unakuaga.
Mm.
Ndio.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo hicho cha kusema eti kupush nyimbo, no.
Mhm. Na pia Wasijo kama Wasijo, tumeona kabisa unaanza post cover nini na nini. Tutakuja huko, unaona, tutakuja huko. Na ulikuwa kimya sana Wasijo. Tatizo ulikuwa nini kwa kimya? Yaani ulikuwa kimya sana, ulitoa ngoma moja kama 2021 mwanzo mwanzo kule, ukakaa kimya hadi hivi kabisa hujatoa ngoma. Tatizo ulikuwa nini zaidi sana?
Cha kwanza naweza nikasema kwa kwangu kimya
Mhm.
kuna nani yake, kuna majibu yake.
Ndio.
Yeah. Kwa kwangu kimya kuna majibu yake.
Mhm.
Mimi bro, cha kwanza mimi nitaanza na pointi ya kwanza ni kufuatana family.
Ndio. Mhm.
Mm.
Sisi ambao tumeacha family Afrika, tumekuja sisi kama sisi masingo, tuko vibaya sana.
Mhm. Ndio.
Na hadi kuona uko unatoa ngoma kama hivi, sawa, unaandaa we ni mwanaume.
Mm.
Mhm.
Kwa sababu wengine ungekuwa ni mwingine yako kama mimi bro, hata mziki angeacha, asingekuwa naimba hata kuimba bro.
Mhm.
Unaona? Hicho cha kwanza ni kwa sababu ya family. Utakuta mimi familia yote ipo nyumbani Afrika.
Ndio.
Tena sio eti iko pale kambini, ipo Kongo. Hawana hata tegemezi eti watakujaga huko. Piga hesabu kwenye watu 8, weka na wazazi ni 10.
Mhm.
Sawa?
Ndio.
Kwa mtu mmoja tu ndio mwenye uko huko, wengine wote wapo Kongo. Je, hiyo akili utafanyeje? Kama wewe mtangazaji niambie kwanza hapo.
Ni vigumu sana, ni vigumu sana.
Mm.
Ni vigumu.
Ni vigumu.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo wengi ndio anashindwa kupiga hiyo hesabu, anashindwa kuelewa ni koje. Tuje kuangalia wasanii wengi hapa.
Sawa, wengi wako na wazazi wao hapa hapa hivi.
Ndio. Mhm.
Unaona, wako na familia zao hapa hapa hivi.
Ndio.
Unaona?
Mhm.
Mm.
Uangalie katika wasanii, sawa, mwenye yako kama mimi, sawa, hautaokota watano,
Ndio. Mhm.
Mm.
sijui hata watatu wanaweza kafika.
Ndio.
Wasanii nya wana wazazi wote wako Afrika, hapa Marekani hauwezi ukaokota hata watatu,
Mhm.
lakini utakuta wengi wote wazazi wako na wazazi wao hapa. Sasa je, mimi bili inaniangalia, familia inaniangalia Afrika, kila kitu. Sasa inabidi nipotee kwanza kidogo, na kupotea kwangu sio tena potea, hapana.
Ndio.
Unaona, kupotea kwangu ni kuandaa.
Mhm.
Ninachelewa video, sawa, audio najaza.
Ndio.
Mm.
Mhm.
Unaona, yeah. Nilichelewa video lakini nilikuwa naandaa audio. Audio ninazo nyingi sana.
Mhm.
Mm.
Okay, vizuri sana. Na watu ambao wenyewe mnatusikiliza kupitia Kaka Benja TV, tatizo ya Wasijo kutoa ngoma mmesikia, na pia tunataka enda kumuulizia kuhusiana na tunzo ambazo zitatolewa mwaka huu na pia ambazo zenyewe zilitolewaga mwaka jana, tunzo za Cleveland na tunzo za hizi ambazo zenyewe waliandawa nani festival za Dafesta.
Na first.
Wasijo, kwa nini hakutoka kwenye tunzo zaidi sana, na kwa nini tu awe Bin Justin kwenye tunzo na nyinyi wote wa Gapawa mkutoka kwenye tunzo, kuanzia director, kuanzia nani producer, kuanzia nyinyi wasanii, unaona hakukutoka hata umoja tofauti tu na Bin Justin. Yaani kwa nini Bin Justin?
Ya, cha kwanza nitaanza kwanza kimimi kwanza.
Ndio.
Sitaanza kugusia Misi, Director Joshua, King Ney, the producer, Bades au Stan Young Boy.
Mhm.
Naanza kwanza mimi, sawa bro.
Mhm. Ndio.
Mimi siwezi nikatamani hata kwa sasa hivi tu niweke kwenye tunzo kwa sababu ni kujiangalia kwanza jinsi yenye niko.
Mhm.
Sawa?
Ndio.
Najua vizuri. Lakini sawa, kwa jinsi nimeshakuwa kwa sasa hivi mwakani najua itakuwa lazima mtaona jina yangu pale.
Ndio. Ndio. Mhm. Itakuwa lazima mwakani.
Ni sehemu yoyote lazima muone jina yangu ya.
Wasijo Classic. Wasijo Classic. Tuko na Wasijo Classic kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Mwakani mtegemee kumuona kwenye tunzo za Fiesta kule Marekani. Amani Maswaga, una kitu cha kumuulizia Wasijo?
Ya, na Wasijo, tunaona mwaka ndo unaanza hivi, unaweza kuwaambia mashabiki unaandalia nini zaidi sana kwenye mwaka huu mpya ambao tunauanza, ni wategemee kitu gani kutoka kwa Wasijo?
Ya mimi cha kwanza cha kuambia naweza nikaanza na no comment.
No comment.
Sawa?
Mhm.
Yeah, I'll make to use no comment kwa sababu sina cha kuongea ila watajionea sasa wenyewe.
Mm. Mm.
Mhm.
Kwa macho ndo atashuhudia yani.
Yeah.
Mhm.
Mm.
Kwa sababu style ambayo nimekuja nayo ni tofauti sana na style zingine.
Mhm.
Na kama nimekuambia hivi kwenye Tafesta tunzo za Cleveland
Mm.
Mhm.
Mm.
mwaka kesho lazima ni lazima utaona jina langu pale.
Mhm.
Kwenye watu wa kukombania pale ya.
Mhm. Lazima tutaona.
Nichukue nisipochukua lazima kwanza jina mulione pale.
Wow. Wow. Wasanii kama hao ndo tunawapenda zaidi sana, wa kujiamini. Na pia kama hizo Dafesta zimetoka mwaka huu, tuzungumzie sasa kwanza kuhusiana na Dogo Dalmo Boy, Amisi, unaona, tuzungumzie kuhusu nani Dogo Stan. Wametoa kazi. Kwa nini wasitoke pale kwenye upcoming? Wewe kama wewe Wasijo, unaona, unaweza tuambiaje kuhusiana na kitu kama hicho?
Ya, unajua wale ni watu ambao wana search, wanajua, wanaangalia.
Mhm.
Unaona? Wanaangalia kazi nzuri na nzuri zaidi.
Mhm.
Unaona? Kweli Madogo anafanya kazi nzuri na ni nzuri tena zaidi, lakini kwa muono wao unaona bado hawajafikia kwenye vile vigezo wanaovitafuta wenyewe. Ingelikuwa tu wameshafika kwenye vile vigezo
Mhm.
wangepata pale.
Ndio.
Unaona?
Na pia kabisa tu, yani Amani Maswaga, muulizie kwanza nani kuhusiana na ngoma yake. Sasa tumeona ameacha kionjo cha ngoma yake, unaona Ringa. Amani Maswaga, unaweza muulizia nini kuhusiana na ngoma yake Ringa?
Ndio. Kitu ningependa tu kufahamu kutoka kwako Wasijo, nimeona amewachia upcoming, yani kuna ngoma na utaidondosha.
Tunaona ngoma yenyewe na cover ya blue, yani cover ni nzuri. Sasa kwa nini ulichagua, yani kwa nini uliweka iwe rangi ya blue zaidi sana? Naitwa Ringa.
Ya ile blue cha kwanza yani ni amani na kuja kusafisha njia.
Mm.
Yani pale kule alikuwa ananiona kuna uchafu, sawa,
Amani.
Mhm.
nauondoa ule uchafu ambao alikuwa ananiona nao, ule uchafu wote nauondoa, kwa sababu nakuja na mambo mapya.
Mm.
Yani mwaka mpya,
Mhm.
Mm.
yani hii miaka ambayo tunaenda hii na mambo yake mapya yote.
Ndio.
Yeah.
Mhm. Wow. Na pia kwa nini nyimbo itwe Ringa?
Mm.
Ya ringa ringa ringa, tukiangalia vizuri ringa, unajua niliona tu ndo neno ambalo ilinifurahisha, sawa.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ya niliona nyimbo nikiweka kwenye jina hii,
Mm.
Mhm.
hapa kitu kitaeleweka vizuri na ngoma itaenda vizuri. Ila ringa sijaimba sana eti ringa, eti nimeimba, no.
Aha.
Yenyewe tu ni ringa kidogo basi.
Mhm. Wow.
Hivyo unaweza ukatuambia ngoma itakuwa inazungumzia nini zaidi sana? Mashabiki wangependa kufahamu kitu kama hiki.
Ya ngoma ni ya mapenzi,
Ndio.
ya kumsifu mpenzi wako, mke wako.
Mhm.
No.
Mm.
Na pia kwa nini uje na kolabo tofauti? Yani kwa nini uje na kolabo? Kwa sababu Ringa naona kama itakuwa na mtu ambaye mwenyewe unaimba naye, yani itakuwa kolabo. Kwa nini kolabo?
Ya na ndo gisi wameona, na ndo maana nimekwambia nilikuwa na ngoma ambayo nilikuwa napenda nije nayo ambayo inaitwa Ringe.
Mhm.
Ringe ringe wetu mwana ringe ringe, ndo ngoma ambayo nilikuwa napenda nije nayo,
Mm.
Mhm.
lakini bodi imekaa chini wakaona hapana, sawa,
Mm.
Ndio.
twende na hii hapa. Yeah. Ila kwenye kolabo mtaona kolabo, lakini mwishoni kwenye vitu kunaweza kuwa na kautofauti kidogo.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Ah, okay. Nani Wasijo. Wasijo kama Wasijo, tuna swali ya yes or no. Tuna swali ya yes or no. Uko tayari?
Nauliza kaka, tupo tayari?
Okay, una mpenzi? Yes or no?
Yeah.
Una mpenzi kabisa na
Mapema sana.
naam? Una mpenzi?
Mapema tu nimejibu mapema.
Vizuri sana, vizuri sana Wasijo Classic. Na tunaweza omba kabisa umtumie mpenzi wako salamu kupitia Kaka Benja TV.
I say sina salamu ya dhati ya kumwambia tofauti tu na kumpenda na kumthamini.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na pia mpenzi wako ana mchango gani kwenye mziki wako? Mpenzi wako ana mchango upi zaidi sana kwenye mziki wako?
Yani ndo mtu wa kwanza kunipa moyo
Mhm.
na kunipushi kivile, kwa sababu ananisapoti kwa kazi yangu.
Mhm. Mhm. Na pia unaweza waambia mashabiki wako nini zaidi sana? Tunakupa nafasi uongee na mashabiki zako.
Ila tu cha kuambia mashabiki ni kwamba tuwe tayari mwaka huu na mwezi tunaanza kwanza mwezi huu, tuwe tayari tariki 29 tunaachia audio ya, kwa sababu kufuatana na programu ambayo alikuwa anapanga, kwa sababu programu yangu ilikuwa audio nidondoshe wiki hii ambayo tunaenda Saturday, video nidondoshe tariki 29,
Mhm. Ndio. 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 Mhm. Ndio. Mhm.
lakini wameamua hivyo. Lakini sasa video naona itakuwa mwezi wa pili mwanzoni ndio nadondosha, itakuwa nadondosha video baada ya mwezi mmoja nakuja na Ringe ya tawajia na Ringe, nyimbo ya Kibembe na yenyewe itaenda hivyo hivyo kwenye program.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Baada ya wiki na yenyewe video yake tunakuja na I love you ya.
Mhm.
Ila ngoma ni nyingi, sasa nikasema eti hani ni ufunga mwaka, lakini hani hauwezi kuwa ufunga mwaka.
Ndio. Mhm.
Yeah.
Oh, vizuri.
Hani ni ngoma yangu mimi na P Justin.
Oh, vizuri sana, asante sana, asante sana Wasijo Classic, na shukrani sana kuja kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Unaweza waambia watu nini kuhusiana na Kaka Benja TV?
Cha kuambia watu ni kusupport Kaka Benja TV online.
Mhm.
Ni channel ambayo inatupushi sana kwa hapa USA. Unajua media ni kitu cha mzuri sana kama Kaka Benja TV hivi.
Mhm.
Kwanza nawaombea Mungu kwa kazi ambayo mnayoifanya, mnafanya kazi kubwa sana, tena kazi nzito, lakini mnaipiga kwa ufasta tu.
Asante.
Hicho cha kwanza naweza nikawashukuru sana kwa hilo, na Uzidi kufuatilia sana Kaka Benja TV.
Mhm. Asante.
Kama hujawahi kuangalia, nenda kwenye channel yao ya YouTube, andika Kaka Benja TV.
Mhm. Mhm.
Nenda Instagram, andika Kaka Benja TV. Yaani popote pale andika Kaka Benja TV. Kama huja subscribe, subscribe, share na like.
Mhm.
Yeah.
Asante sana.
Asante sana. Toa salamu kwa watu watano Wasijo, tufunge kipindi chetu cha Kaka Benja TV na uachie kionjo cha nyimbo yako mpya ya Ringa.
Ya cha kwanza, salamu yangu ya kwanza naweza nikapeleka kwa mashabiki wangu wote kwa ujumla.
Mhm.
Ila nakuja na samani kwa kukaa kimya, lakini kwa sasa hivi nakuja kuwakosha roho.
Mhm. Mhm.
Ya pili ni tume yangu ya Gapa Production, ya kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kunifanyia ya na kunipushi kizaidi.
Mhm. Ndio.
Ya tatu nitapeleka kwa Director Josha, ya Producer King Enei pamoja na CEO wangu Bin Justin kwa kuzidi kunipushi zaidi.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na ya nne napeleka kwa mchumba wangu kwa kuzidi kunisimamia kama manager,
Mm.
Mhm.
ya kwa kuzidi kunipushi, tuseme kunipa moyo ya kutokukatia
Ndio.
Asante sana.
tamaa kwenye kazi yangu.
Mhm.
Na ya mwisho naweza nikapeleka tu kwa Kaka Benja TV, ya kazi nzuri mnayoifanya.
Asante sana. Asante sana.
Yeah.
Asante sana, asante sana, asante sana. Na tulikuwa na Wasijo Classico kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, na soon soon kabisa, stay tuned kwa sababu Wasijo Classico anakuja na ngoma mpya kabisa inaitwa Ringa kabisa.
Asante sana.
Msikose kwenda subscribe kwenye YouTube channel yake ili muwe wa kwanza kupata ngoma yake ambayo itangamiza kabisa mwaka huu. Na ilikuwa Kaka Benja TV, usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, na nilikuwa na mtangazaji wetu Amani Maswaga. Chao chao.
Chao chao.
Gapa Production. Na na na. Ni fari kukupe wako baby nang'ang'ana o okufuta kilio changu.